Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia ameyataka mashirika ya umma kuacha tabia ya kuitegemea serikali na badala yake yaone namna ya kujiendesha. Serikali yasisitiza kuendelea kuimarisha miundombinu ili kuvutia wawekezaji. Na katika habari za kimataifa, watoto milioni 400 duniani wakabiliwa na adhabu za vipigo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea gawio la shilingi bilioni 637 kutoka ofisi ya msajili wa hazina, ambapo gawio hilo limetoka ofisi za umma na kampuni ambazo serikali inamiliki hisa chini ya asilimia 50, huku akiyataka mashirika ya umma kuacha tabia ya kuitegemea serikali na badala yake yaone namna yanavyoweza kujiendesha. Taarifa ya Recho Chacha.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa kupokea gawio hilo, Rais Dr. Samia amewataka viongozi wa mashirika ya umma ambayo hayajatoa gawio na ambayo hayajafikia kiwango kuhakikisha wanatoa gawio kwa serikali, kwani lengo kwa mwaka huu ni kupokea gawio la zaidi ya shilingi bilioni 800 na kuitaka PSSF kujitathmini katika utendaji kazi wake. Aidha, ameyataka mashirika hayo kwenda na mageuzi ya kiuchumi kwa kuhakikisha yanazalisha mapato ya ndani na nje, huku akibainisha kuwa katika mageuzi hayo hatavumilia mtu yeyote asiyefanya kazi na kuwataka viongozi wa mashirika ya umma kuhudumia mashirika ipasavyo ili serikali iweze kupata gawio kutokana na gharama inazozitoa kuhudumia baadhi ya mashirika.
Nimefurahi kwamba kuna watu ambao tayari wanaanza kuachana na hizo old habits, kama wale waliotajwa hapa kwamba sasa wako tayari kujilipa wenyewe mishahara na kujiendesha wenyewe serikali, ilo fungu lao litumie kwenye mambo mengine. Nitafurahi sana hawa wakiwa wengi sana sana sana. Basi angalau tu mishahara, mashirika yakiweza kujishika yenyewe na lile fungu serikali tutumie kwa mambo mengine, tutafurahi sana. Kwa niwaombe sana hizi tabia kutegemea serikali, kila kitu serikali, hebu tujitutumue, serikali ifanye mengine, kina mashirika nanyi jitahidini kwa upande mwingine.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amebainisha kuwa ofisi yake imejipanga kupunguza mzigo kwa serikali unaotokana na serikali kuhudumia taasisi za umma, ikiwa ni pamoja na kufuta baadhi ya taasisi na nyingine kuziunganisha.
Tunapunguza mzigo kwa serikali unaotokana na serikali kuhudumia hizi taasisi. Na hapa Mheshimiwa Rais ni pagumu pia, kwa sababu ulituelekeza tufanye tathmini ya mashirika ya umma ili yale ambayo utility value yake imepitwa na wakati tukushauri uyafute na mengine tuyaunganishe. Tulifanya kazi hiyo kwa awamu ya kwanza, kwa maelekezo yake tumeunganisha, tunaenda kuunganisha mashirika 16 na manne yanaelekea kufutwa. Lakini Mheshimiwa Rais, hili ndio eneo ambalo lilikuwa gumu sana, na mimi nimelifanya ndo kwanza ulikuwa umeniteua, nikawa nanyoshewa vidole sana. Kwa hivyo kwamba sasa wewe umekuja kuwa mashirika ya umma.
Awali akizungumza juu ya gawio hilo, msajili wa hazina Nehemia Mchechu amebainisha kuwa ofisi ya msajili wa hazina inaendelea kushawishi kufanyika kwa mabadiliko na maboresho mbalimbali kwenye ofisi za umma, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa wakurugenzi wa bodi ya taasisi za umma ili kuimarisha utendaji kazi wa taasisi hizo.
Hali sio nzuri. Lakini la pili, tunasema hali sio nzuri kwa sababu bado hatuendani na kasi na maono yako ya kutaka kuleta maendeleo makubwa ndani ya nchi hii. Maendeleo yote haya yanategemea pesa, na vyanzo vya pesa ni vitatu. Aidha serikali ikakope, au serikali ikusanye kodi, au serikali ipate mapato yasiyo ya kikodi. Mapato yasiyo ya kikodi asilimia 90 yataletwa na kundi hili lililomo humu ndani. Na ndio maana tunasema sasa na sisi, maana yake kama tunatakiwa tukunge juhudi, basi huu mwendo tulionao ni mzuri kwa kulinganisha huku nyuma tunakotoka, lakini si mwema sana kwa maono yaliyoko mbele na kwa target ulizotupatia.
Gawio lililotolewa kwa serikali na ofisi ya msajili wa hazina limeongozwa na kauli mbiu isemayo mageuzi ya mashirika ya umma na wajibu wa kuchangia maendeleo ya Tanzania, huku taasisi na kampuni 10 zilizofikisha kiwango na kima cha chini cha shilingi bilioni 10 ni pamoja na TPA, TCRA, TFS, TASAC, Brela, NMB na Twiga Minerals Corporation.
Ni taarifa yake Rachel Chacha. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka washiriki wa kongamano la miaka 60 ya Mapinduzi kulitumia kongamano hilo kujadili na kutoa maoni kwa serikali kuhusiana na fursa zilizopo katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Taarifa ya Goodluck Msola.
Akifungua kongamano la miaka 60 ya kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein, amesema ni vyema wakaainisha sera na mpango mkuu wa serikali kupitia vipaumbele vilivyowekwa, ambapo amesema makongamano kama hayo husaidia kuongeza uelewa wa masuala muhimu ya nchi kwa kuwakumbusha walipo na wanapotoka na kushauri umuhimu wa kuimarisha uhusiano huo wa kitaaluma kwa kufanya tafiti zitakazosaidia kuleta maendeleo kwa pande zote mbili.
Naamini kuwa kupitia kongamano hili washiriki mtapata fursa nzuri ya kujadili kwa kina umuhimu wa kudumisha mapinduzi na muungano kwa dhamira ile ile ya waasisi wa nchi yetu wakiongozwa na marehemu Mzee Abedi Amani Karume na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aidha, umuhimu mwingine wa kongamano hili ni kujadili mafanikio na kujifunza fursa na changamoto ambazo tunakabiliana nazo zikiwemo za kisiasa, kiuchumi na kijamii ndani ya kipindi cha miaka 60 na kupendekeza namna bora ya kukabiliana nazo. Ni dhahiri kuwa kongamano hili lina jukumu na umuhimu mkubwa wa kujenga uelewa wa wapi tulikotoka, tulipo na tunapokwenda.
Naye waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba na waziri wa uchumi wa nchi Ofisi ya Rais, Katiba na Sheria na Utawala Bora upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Harun Ali Suleiman wamesema hatua za maendeleo zilizofikiwa zimekuwa zikikuza fursa za kiuchumi na kuongeza ustawi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza na tunaendelea kukutakia heri na tunafarijika sana kwa mafanikio ambayo Zanzibar inayapata. Kwa sasa uchumi wa bluu ambao Rais wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Chama cha Mapinduzi kimeupa umuhimu mkubwa, ndio mwelekeo mpya wa kidunia. Na Zanzibar kuwa kisiwa na kuzungukwa na bahari ni neema, ni neema kubwa, kwa sababu kwa sasa siasa kubwa ya dunia kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma ni uendeshaji, udhibiti, utafiti, umiliki wa rasilimali za bahari.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha utawala wa umma IPA Dr. Shaban Mwinyichumu na mwenyekiti wa baraza la uongozi kituo cha CFR Ramazan Muomba Mwinyi wamesema kongamano hilo ni sehemu ya utekelezaji wa hati ya makubaliano ya kitaaluma kwa kuongeza wataalamu katika sekta mbalimbali pamoja na kuibua fursa muhimu kwa wananchi. Kongamano hilo lililoandaliwa na chuo cha utawala wa umma Zanzibar IPA na kituo cha uhusiano cha kimataifa cha Dr. Salim Ahmed Salim CFR kimeongozwa na kauli mbiu isemayo mchango wa diplomasia katika maendeleo endelevu ya uchumi wa bluu.
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Bukoba iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera amefariki dunia kwa kujinyonga kwa kutumia pazia Juni 10 mwaka huu kwa madai ya msongo wa mawazo baada ya wazazi wake kutengana na kumwachia wadogo zake wawili kuwalea. Zena Abdallah kutoka Kagera ametuandalia taarifa.
Mwanafunzi huyo aliyefahamika kwa jina la Alili Halifa mwenye umri wa miaka 16 amekutwa ndani amejinyonga katika nyumba aliyokuwa amepangishiwa na baba yake mzazi katika kata ya Bakoba manispaa ya Bukoba mkoani Kagera na kuishi na wadogo zake wawili baada ya mama yao kutengana na baba yao.
Polisi kata nikamwambia kwangu kuna wapangaji, lakini sana hawa ni watoto naoishi nao, wawili hawapo, wameenda kijijini baada ya likizo, amebaki kaka yao, lakini kila tukigonga mlango wala haitiki wala afungui. Basi polisi kata akasema kwa sababu hiyo nyumba ni ya kwako, hakikisha unaenda uvunje ule mlango, halafu utakachokikuta sasa utujulishe. Nilivyokuja nikachukua kitu kizito nikaupiga mlango ukafunguka.
Baada ya kufunguka ndio niona huyu kijana tayari amesha yuko kwenye kamba ananing'inia.
Mimi watoto wangu niliwaacha hapo kwa sababu nilikuwa naishi nao mwanzo, lakini baada ya kuhangaika sana, natafuta hela, natafuta pesa, natafuta kazi za kufanya, nikawa nimpata msamaria mwema, akasema bwana, kwa sababu watoto wako wameshakuwa angalau wamejitambua, unaweza ukawa unawaacha hapa ukawapangia hapa, wewe ukawa unaishi kwangu hapa, unapiga kazi huku na huku na kulipa kipato unawapelekea watoto wako wanaishi. Mimi nilikuwa si mbali sana na watoto wangu, ni hapa hapa mjini. Nilikuwa nakuja na waangalia. Hata jana jioni mimi nilifika hapa nikakuta hawapo. Mmoja wapo alikuwa ameenda mpirani kucheza mpira huko.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera, Yusuf Daniel, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa shauri hilo kwa kina.
Alifunga pazia hiyo kwenye kenchi na kujifunga kwenye shingo yake na kufyatua stuli alikuwa amesimamia, basi na mtoto huyo akawa amejinyonga. Taarifa za awali zinabainisha kwamba mtoto huyo alikuwa na msongo wa mawazo, na ni kwamba kinachoonekana kwamba familia ya mtoto huyo kwa maana ya baba na mama basi walikuwa wametengana, na mtoto huyo akawa yeye sasa ana jukumu la kuendesha familia iliyobaki, kwa maana yeye kuwalea wadogo zake wawili wa kike.
Aidha, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera, Yusuf Daniel, ametoa wito kwa wazazi kumaliza mifarakano ndani ya familia na kuwa karibu na watoto wao ambao wanakuwa hawana hatia.
Nikushukuru sana Zena Abdallah kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais imeridhia mikataba 12 ya kimataifa ya kikanda kuhusu hifadhi na usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa ya Nezia Masinde.
Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Hamis Hamza Hamis ameliarifu Bunge wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mariam Azan Mwinyi aliyetaka kujua mikataba mingapi ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ambayo watumishi wake wanatoka Zanzibar. Hamis amesema utekelezaji wa mikataba hiyo hufanyika kwa ushirikiano na uratibu kati ya Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais wa Tanzania Zanzibar. Kutokana na ushirikiano huu, amesema utekelezaji wa mikataba hiyo hujumuisha watumishi wote wa pande zote mbili za Muungano.
Serikali kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira imeridhia mikataba 12 ya kimataifa na ya kikanda kuhusu hifadhi na usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Utekelezaji wa mikataba hii hufanyika kwa ushirikiano na uratibu baina ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Tanzania Bara pamoja na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar. Hivyo utekelezaji wa mikataba hii hujumuisha watumishi wa pande zote mbili za Muungano. Aidha, ofisi zetu mbili zimekuwa zikishirikiana kwa pamoja kwenye vikao vya maamuzi vya mikataba hii.
Aidha, naibu waziri amebainisha kuwa pande zote mbili za Muungano zinanufaika na utekelezaji wa mikataba hiyo hususan kupitia programu na miradi inayoratibiwa kupitia mikataba hiyo.
Ni taarifa yake Nezia Masinde.